Kosa ya nani?
Ni binti yako Winnie.
Winnie?
Ndio.
Winnie huyu mwanangu mimi?
Ndio.
Sasa ninaomba gari kwa haraka sana. Kwa haraka sana, kwa haraka sana. Kuna mwili huko hapa, ni maeneo ya mtaa wa Lokoma.
Mimi Richard, ama zake ama zangu, sitorudi nyuma.
Kwa hiyo sasa ni vita, sio biashara tena.
Nasema nataka nifanye jambo, lakini inafaa kujua wanalifanyia wapi ili tulisimamishe lisifanyike.
Kumbe kuwa karibu na mimi, kusaidiana, kutoka, kucheka, kwenda ukuli. Kumbe ulikuwa unamtaka mwanangu.
Maji ya shingo. Mm-hmm. Ooh, yeah. Maji ya shingo. Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji
Habari za nyumbani?
Nzuri mama. Nimekuja kumuona Natasha mama. Nasikia amejifungua.
Wewe nani kakwambia?
Ameniambia baba mzee Mwenda.
Mzee Mwenda huyo? Akakwambia kwamba yuko hapa nyumbani?
Hapana, tulivyoongea tukaongelea swala kwamba yuko wapi, lakini mimi alivyoniambia amejifungua nikajua yuko hapa nyumbani.
Grace, mimi sio mtoto mdogo.
Ni kweli mama.
Hicho unachokizungumza sicho kilichokuleta. Naomba uniambie, Mr. Mwenda amekwambia uje uchunguze nini?
Maji ya shingo. Mm-hmm. Ooh, yeah. Maji ya shingo. Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda.
Sawa baba.
Marhaba binti yangu. Kwema huko ulikotoka?
Kwema kabisa.
Haya, karibu.
Asante.
Winnie, umempatia dada yako chai?
Eh, baba. Ndio namalizia hapa na karibia kuchemka.
Haya, jitahidi mwanangu.
Sawa. Baba, eti Diana hajui kama Natasha dada yetu.
Ndio. Sasa kama atakuwa hajaambiwa mwanangu atajuaje? Ni kweli hajui.
Kwa hiyo ni kweli mnachokizungumza au?
Ndio ni kweli au unaona nakudanganya?
Baba, ni kweli?
Ni kweli mwanangu. Anyway, tuachane na hayo. Umekuja kwa ajili ya mpango wako wa harusi, ndio?
Yeah, ndio.
Haya, sasa kuna kitu kidogo ambacho itabidi mimi na wewe tukae pembeni tuongee, tukijadiliane, basi ili maisha yaweze kwenda vizuri, sawa?
Sawa, haina shida.
Haya binti yangu. Haya Winnie, chapulishe, chapulishe basi. Usisahau na mimi kuniletea maboga ndani, eh?
Haya.
Haya.
Niambie.
Unajua tumekaa muda mrefu sana hapa. Afu mimi sijapaelewa wala nini.
Usijali. Tuondoka muda sio mrefu. Najua hizi sio vibe zako.
Toka umeanza kusema tunaondoka mpaka sasa hivi bado tuko hapa hapa, hatujaondoka.
Oho. Umeshaanza sasa. Hebu kuwa mvumilivu basi. Sio maneno maneno sana. Kumbuka kwa unakotaka twende kunahitaji hela na ndizo hizo ambazo mimi naendelea kuzisubiri.
Kwa hiyo unasubiri hela ama?
Kwa kitu gani ambacho hakieleweki?
Sasa mbona unanijibu hivyo?
Yeah, lazima nijibu hivyo kwa sababu unaongea vitu ambavyo sivielewi.
Haya, basi yaishi.
Naishi kweli. Naishi kweli.
Ila najua wapi nitakushikia.
Eh.
Yeah.
Haya, tutaona. Bosi wao umeshafika tayari.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji.
Vipi?
Nimechoka kucheza mziki bwana. Nimeona nije ninywe.
Sema tu unapenda vinywaji kuliko mziki.
Amna bwana. Sio kweli.
Au nyinyi ndio wale wadada wa mchongo?
Hapana, unajua mziki mimi sio kivile. Sema kunywa ndo napenda. Sasa unasikia? Acha niende zangu toilet kwanza afu narudi, sawa?
Poa poa poa.
Yeah.
Poa.
Unafanya nini huko Zabibu?
Kwani mimi ni mwanao mpaka uniulize hivyo? Au nalala kwako? Nalala kwako? Mind your own business, bro.
Zabibu, unajua unaongea na nani?
Hainihusu kujua.
Huyu ni bosi wangu, lazima uwe na heshima.
Bosi. Bosi ukoje?
Je, kwani mnafahamiana?
Don, mwambie aondoke atupishe.
Sio lazima kuniambia niondoke. Naweza nikaondoka mwenyewe.
Samahani sana bosi kwa yote mwanamke wangu aliyoongea. Samahani, naomba ukae tuweze kuongea vizuri.
Usijali, mimi namfahamu. Na nazijua vurugu zake zote. Ni shemeji yangu.
What?
Ndio.
Tamasha, Tamasha.
Grace,
mambo.
Umeniona?
Nimekuona ndio maana niko hapa.
Namaanisha umeniona nikiwa na kunywa pale na Humphrey.
Na ndio maana nimekufuata.
Okay. Unasemaje?
Sikiza nikwambie kitu Tamasha. Nataka unisaidie, lakini sio msaada ule wa kivile kwa sababu nitakupa na posho. Sawa? Unapenda hela wewe? Sikiza nikwambie. Nataka uniambie. Ni lini Hansi anafunga ndoa na Anna na watafungia wapi?
Mama Zambe.
Be.
Zama na zamu, mambo kwa awamu. Unajua zamani watu walikuwa wanakufa kwa ugonjwa wa moyo, Ugonjwa wa sukari, dengerua, malaria. Lakini watu wengi sasa hivi kwa dunia hii tuliokuwa nayo wanakufa kwa presha. Presha ya madeni. Wanauliwa na watoto zao, wengi wanauliwa na watoto zao, watoto wanawaua wazee wao kwa tafulani. Sasa ili toto letu sisi Zabibu, hebu niambie, linatuchukulia chukuliaje sisi wazee wake? Anatuchukuliaje misukule? Atukusoma, atuje Instagram, atuje YouTube, atuje FB. Wa shamba sio? Anatuchukuliaje huyu Zabibu?
Yaani huyo Zabibu mimi nimechoka mambo yake. Tena nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yaani yamenifika hapa. Yamenifika hapa huyo Zabibu. Sitaki hata kumuona.
Wewe mtoto anajua kabisa kama vyuo vyote mjini vimefungwa. Ametoka hapa mguu mosi mguu pili, anajifanyia anaenda mjini kama yule msanii fulani anaenda mjini. Na wakati kwa kina Joe hayupo. Haya, kaenda wapi?
Na umezidi kumdekeza mwanao. Yaani we kila siku mimi nikimsema wewe unamdekeza. Kila siku hivyo kumdekeza dekeza. Sasa mimi nadili na mwanangu Zambe, niangalie hali yake. Huyo Zabibu utajua mwenyewe.
Humphrey.
Eh?
Vipi, mbona umeweza kusinzia tena? Leo inaonekana umechoka kweli. Hebu vua viatu basi upande kitandani ulale.
Sawa, lakini hebu nige simu yangu kidogo kwanza nisikie alamu.
Alarm. Alarm ya nini sasa? Uwai wapi yani?
Kesho asubuhi natakiwa niende nyumbani nikajiandae kwa ajili ya harusi ya Ansi.
Kwani harusi ya Ansi ni kesho?
Yeah. Kesho.
Yaani Ansi ameshindwa hata kutualika sisi? Kweli? Tulivyo karibu naye kiasi hicho.
Usijali. Harusi yenyewe inafanyika mahakamani, ni zile ndoa za kwenye mahakama tu, kwa zina watu wachache tu.
Kwa hiyo inafanyikia mahakamani, sio?
Yeah. Na ndio maana haina mwaliko, si unajua mahakamani mnaenda tu watu wachache hivyo.
Sawa, basi sawa. Ah, mi nataka nitoke nikafunge mlango. Nafikiri nilisahau kuufunga.
Okay.
Lakini hakikisha ukimaliza kuseti alamu yako, uvue viatu vyako, upande kitandani, sawa?
Lakini mama Zambe, Zambe mwenetu, Zabibu mwenetu, linaweza kumtokea la kumtokea huko mjini, akaumwa akahangaika. Mimi hapa nikahangaika zaidi, nikauza vishokola vyote kwa ajili ya kumtibu wewe. Isitoshe wewe ndo mama, unaweza ukaenda huko mjini wewe ukamsaidia pa kumvalisha nguo, kanga. Mimi mwanamume naweza kufanya yule mwenetu, tukae naye mapema, tuseme naye, tumuonye, tumrekebishe. Mtu si mbwa yule, pengine na tambiko zinaweza zikasaidia.
Samaki mkunje angali mbichi bwana.
Hata samaki akikauka anakunjika taratibu taratibu. Yule mtu sio mbwa, anaweza akarekebishika akakaa sawa. Sisi wenyewe maisha tukaona yanakwenda.
Sasa huko mjini alipokwenda sikafuata mwenyewe malazi. Eh? Kafuata mwenyewe malazi, shauri yake.
Lakini ukumbuke mke wangu, wewe ni mwanamke, mimi mwanaume. Akipata tatizo wewe ndo utatabika, sio mimi, kwa sababu yule mwanamke umvalishe nguo, umweke sawa, mimi nafanya wapi?
Mimi nadili na mwanangu tu sasa hivi Zambe, basi nijue itakuwaje. Lakini wewe mwanao utajua mwenyewe kwa kumdekeza kwako, na mambo ndo hayo unayaona sasa.
Sawa na hene mie mbonde yangu macho.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji, maji shingo, maji.
Kwa hiyo baba, kujua kama wewe Natasha ni mtoto wako ndo unataka kuzuia ndoa yangu mimi na Hans?
Ana binti yangu, mimi sijakataa kitu kama hicho. Na wala sijasema kwamba lazima uvunje ndoa yako na mahusiano yako na Hans, hapana. Nilichotaka mimi ujue ni kwamba kabla hujafunga ndoa unapaswa ujue ni familia gani ambayo unakwenda kuingia.
Lakini mimi naenda kuishi na Hans, siishi na familia nzima.
Sawa Ana, lakini hapaswa ujue kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka mwanangu.
Mimi kwanza sijawahi kumuona Hans na hizo tabia hata siku moja.
Kwani binti yangu, unadhani mimi Dr. Mwenda nijua kwa na roho mbaya? Ni pale hadi nilipokuja kugundua kwamba alikuwa analazimisha mahusiano na mamako. Ngoja mimi nikwambie. Maisha niliyoishi mimi na maisha mlioishi ni vitu viwili tofauti. Nilitokea kumpenda sana mamako kwa sababu alinihusia kwamba mume wangu, hebu tazama, tumepoteza vitu vingi sana, lakini tumepoteza hadi utu wetu. Sasa inatosha. Sasa ilobaki fuate kudra ya Mwenyezi Mungu.
Si umwambie kwamba mtaongea kesho? Taa, joto, mwanga kama hivi mkali. Nanipa wakati mgumu kulala mimi.
Sawa, nimekuelewa.
Asante kwa kunielewa. Yaani mume wangu siku zote tungekuwa tunasikilizana namna hii, tungekuwa tuko mbali sana.
Unamaanisha nini?
Ni hivyo tu.
Hivi wewe unadhania kwamba mimi na Grace tuna mpango gani?
Hujawahi kuniambia. Na Grace alikuja lakini hakuniambia chochote. Kwa hiyo siwezi kujua.
Lala basi.
Nilale tulale wote au unaenda sebuleni?
Mimi nitakulala, naenda
Samahani mume wangu kukukwaza. Lakini nataka kukuambia kitu kwamba sio wewe wala sio huyo Grace. Hakuna atakaweza kuisitisha ndoa ya Hans na Anna. Hilo sahau.
Unajua Ana, baada ya Dr. Mwenda kukataliwa na mamako kuingia kwenye mahusiano, aliamua kunifanyia figisu figisu. Na kwa kweli alikuwa anajua na watu wengi wa wizarani. Akaamua kunitafutia kesi ambayo ililindima au iliunguruma, mwisho nikafukuzwa kazi. Mimi ni msomi, nilikuwa na degree mbili ambazo sasa na masters. Lakini nikafutiwa vibali vyangu vyote na nikaingizwa kwenye blacklist kwamba nisipate kazi katika hospitali yote nyingine. Baada ya hapo mamako akakubali kuingia kwenye mahusiano na Dr. Mwenda ili at least labda anaweza kalainika na akanisamehe mimi. Lakini kumbe zote zile zilikuwa ni hadaa za Dr. Mwenda. Na Mama Hans aliposikia hivyo, naye akaanza kunilaghai na kunipenda na nini vitu kama hivyo, hadi tukaingia na yeye vile kwenye mahusiano. Na ndo hapo alipozaliwa Natasha. Hadi mamako anafariki hakuwahi kujua kama mimi nimewahi kuzaa na Mama Hans. Hakuwahi kujua kitu kama hicho. Sasa ninachotaka kuambia ni kitu kimoja tu mwanangu. Hiyo ndio familia ambayo wewe unataka kwenda kuingia. So mind you, na utumie akili yako kwa hekima za juu. Tambua sisi ni maskini mwanangu. Na pasenti kubwa ya matajiri huwa wanakuwa na kiburi sana.
Si tumekaa hapa tunasubiria, kumbe ndoa imeshafungwa. Na ndoa imefungiwa hospitali. Sasa sio itakuwa.
Tumefanya hapa juu tu ofisini kwanza.
Ina maana mlibadilisha eneo au?
Yeah. Isingekuwa wetu singebadili chochote.
Hivi vitimbwi vitimbwi na vibweka vibweka vyako na viniletea vinanishawishi nikupige Zabibu.
Nadhani kwanza tungemwangalia mgonjwa na tukaachana nayo mengine.
Sikiliza, watu kama hawa ni wakwambia ukweli. Unaogopa nini? Si mueleze tu.
Mama, tuachane nayo.
Tell me, niambie unataka kusemaje?
Ulitaka Doni atoke na wewe?
Excuse me?
Maji ya shingo. Ooh, yeah. Maji ya shingo. Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji.
Nilitua moyo wangu sehemu yenye giza totoro, nikamini niko peke yangu, na kumbe yu mwenzangu alicheza tuna moyo wangu, ni uongo mtupu.
Uasherati na visasi vingi, uteja ukahaba,